Mtazamaji wa Spotika Online TV, hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wananchi wamejitokeza vya kutosha kuhakikisha wanatoa sapoti kwa klabu yao katika mbilinge hili la ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 11 kamili za jioni. Ndivyo hali ilivyo hivyo kama ambavyo unaona, sio tu kwa Mkapa, wananchi wao wana uhakika wa kuweza kujaza hata dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi. Mapema tu uwanja umejaa, unaweza ukasema hivyo, mapema tu uwanja umejaa hapa Azam Complex Chamazi, wananchi wakiwa wana jambo lao hapa. Ikumbukwe leo hii Young Africans wanatarajiwa kuvaana na kikosi cha Asas ama As Ali Sabeh kutokea kule nchini Djibouti. Mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 11 kamili za jioni. Ulinzi umeimarishwa na wadau wa soka wanaendelea kuingia hapa, hususan mashabiki wa Young Africans ambao wanataka kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa ama wanaisapoti timu yao pendwa kabisa. Hivi ndivyo hali ilivyo katika dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi, Dar es Salaam. Wakati wananchi wengine wengi wakiwa tayari wamekwisha kuingia ndani, wapo pia wananchi wengine ambao wanaendelea kuingia. Unaweza ukasema uwanja mpaka sasa umejaa hapa Azam Complex Chamazi. Wananchi ni wengi kweli kweli, wamejitokeza vya kutosha kuhakikisha wanaipa sapoti timu yao. Hii ni Spotika Online TV ikiwa inakutangazia moja kwa moja kutokea hapa Azam Complex Chamazi. Na mtazamaji wa Spotika Online TV, moja kwa moja kutoka uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hivi ndivyo hali ilivyo hapa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, wananchi wakiwa wamejitokeza vya kutosha, unaweza ukasema kwa ajili ya kuishuhudia timu yao ikiwa inavaana hapa na Asas katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali. Ni kukumbushe tu ya kwamba Asas ama Ali Sabeh Ali kwa maana ya Asas kutokea nchini Djibouti ndio wanatarajiwa kuwa wenyeji wa mchezo huu wa leo mbele ya Young Africans, na ni vile Asas kutokea Djibouti wao waliomba kutumia uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi kama uwanja wao wa nyumbani katika kuhakikisha wanaendeleza kile ambacho wanakifanya.